Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: man tasahhara ba'da tulu'i alfajri khata'a, yule ambaye atakula daku baada ya kuingia alfajiri kwa kukosea. Mathalan, umeamka ukachukua chakula chako ukaamua kula kile chakula. Baada ya kula kile chakula ukaja ukagundua ya kwamba wakati wa daku ulimalizika kitambo na watu alfajiri washaswali. Kwa maana hiyo umekula asubuhi kabisa. Sasa tunahitaji kumwangalia mtu huyu kulingana na sheria, hukumu yake itakuwa nini, ama hukumu yake itakuwa ni ipi katika upande wa swala kama hili. Man tasahhara mu'taqidan annahu lailun, yule ambaye atakula daku akiwa na imani kipindi anachokula daku ni kipindi cha usiku. Fatabayyana lahu, ikambainikia yeye, anna alfajara kad dakhala waktahu, hakika ya alfajiri umeingia wakati wake. Jamaa ashajipiga, ashashiba, anateuka, ishara ya kushiba. Ikambainikia ya kwamba alfajiri kumbe ishaingia. Fakad ikhtalafa ahlul ilmi, hakika wamekhtalifiana maulama fi wujubi alqadai alayhi, katika ulazima wa kulipa juu ya mtu huyu, ala qaulaini, juu ya kauli mbili. Maulama wamekhtalifiana juu ya hukumu ya mtu huyu aliyekula hali ya kuwa hajui kama ni wakati wa alfajiri, uhakika wake yeye moyoni mwake akijua ni wakati wa nini, wa daku. Hukumu ya mtu huyu maulama wamekhtalifiana juu ya kauli hizi mbili. Naomba tuwe makini, haya ni masala ya ilmu, lakini watu huwa wanayakimbia na watu hawana ufahamu nayo, na kila Ramadhani inapotokea huenda kuna watu wanapatwa na masala kama haya. Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza ya maulama, saumuhu sahih, saumu yake ni sahihi, yani saumu yake inakubalika, wala qadaa alaihi, na wala hatakiwi kulipa mtu huyo. Wa huwa qaulu taifatin min as-salaf, na hii ni kauli ya kundi la watu wema waliopita. Wakhtarahu Ibnu Taymiyata, na kauli hii pia ameichagua mwanachuoni Ibnu Taymiya wa Ibnu Uthaymin, na mwanachuoni wa zama zetu ambaye ni Ibnu Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 147, wa fi majmu'i fatawa Libni Taymiya, kitabu nambari 25 ukurasa 216, wa fi sharhi Al-Mumti' Libni Uthaymin, kitabu nambari 6 kuanzia ukurasa 394 mpaka ukurasa 398. Utakwenda kuyapata maneno hayo insha Allahu taala. Tuangalie wametegemea dalili ipi.
Kwamba huyu mtu saumu yake iko sawa na wala hatakiwi kuja kuilipa ile siku. Al-adilla, dalili. Awalan min alkitabi, kwanza tuangalie kutokamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaulullahi jalla wa ala, neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia ummati Muhammad, falana, wakati huu, tuelewana vizuri eh? Wakati huu ambao ni wakati wa usiku, bashiruhunna, waingilieni wake zenu, yani mnaweza kufanya nao tendo la ndoa wakati huo. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichowaandikia Mwenyezi Mungu katika Lauhil Mahfuz, ambaye ni mtoto anayetafutwa wakati watu wanafanya tendo la nini? La ndoa. Mbona hapa tunaambiwa kwa sasa mnaweza kuwaingilia wake zenu? Tuelewana vizuri. Kipindi cha nyuma kulikuwa na jambo ambalo kwa sasa hakuna. Kipindi cha nyuma, mathalani umefunga alfajiri ya kweli, ikafika kipindi ambacho jua limezama, sheria inakuruhusu kula. Unaporudi nyumbani mathalan, ikiwa bado haujafungua kinywa chako kwa ajili ya kufungua ile saumu yako, wakati unasubiria kile chakula uletewe na mke wako, mathalan ukachukuliwa na usingizi. Unapochukuliwa na usingizi, mke wako akija akikuamsha kwa ajili uweze kufuturu, sheria imekubana, haufai tena kula, watakiwa uendelee na swaumu yako mpaka kesho jua linapozama. Na haufai kumwingilia mke wako mpaka kesho jua linapozama. Hii ndo ilikuwa sheria wakati huo. Tuelewana jamani eh? Sasa sahaba mmoja hii hali ilimkuta, amerudi nyumbani baada ya jua limezama. Akifika nyumbani anamuuliza mke wake, je, kuna chochote? Mke akamwambia hakuna, wacha nikuangalilie kwa jirani chochote. Maskini ya Mungu, uchovu ambao yupo nao yule sahaba na saumu labda ilikuwa ni kali kwake yeye, akaibwa na usingizi. Mke alipokuja yupo na chakula mkononi, lakini kwa wakati huo sheria hata akimwamsha hafai kula, ilibidi amuache. Sahaba yule ikabidi aunganishe swaumu yake na kesho. Ikifika mchana jua la utosi, sahaba swaumu ni kali, akaanguka akazimia. Alipozimia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha ujumbe huu ambao kwamba unawaruhusu kwa kipindi cha sasa kwamba watu wafunge alfajiri ya kweli. Kwa wakati huo, ikiwa wameanza kufunga hawafai kukutana na wake zao. Tuelewana vizuri eh? Mwanaelewa hapo eh? Lakini mpaka inapofika kipindi cha kufungua, jua linapozama, hapo inakuwa ni halali kuwaingilia wake zao. Ndio hii amri sasa ikateremka ikisema falana, kwa wakati wa sasa, yani tumevunja ile ya kwanza, bashiruhunna, waingilieni wake zenu mnapokuwa mmefungua, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichowaandikia Allah kwenye tendo la ndoa, yani kumtafuta mtoto. Kisha Allah akasema wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata yatabayana lakumul khaytu la abyadu min alkhayti la aswadi min alfajri, mpaka iwabainikieni nyinyi ummati Muhammadi uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi kutokamana na alfajiri. Tafsiri hii pia masahaba hawakuielewa. Baadhi ya masahaba Ikawa wanachukua uzi mweupe na uzi mweusi wanaweka kwenye mito yao wakati wanapolala. Mtu anapoamka ule usiku anaangalia zile nyuzi, akiona ya kwamba huu mweupe haujabainika kwenye uzi mweusi, usiku unaziona zote ni nyeusi, basi mtu anaendelea kula, anaendelea kula mpaka wakajikuta wanakula kipindi cha asubuhi, kiangazi kimetoka, ndo sasa mtu anaelewa, kumbe huu ndo uzi mweupe na huu ndio uzi mweusi. Sasa anaelewa hapa ndio wakati sifai kula. Mwanielewa lakini eh? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatafsiria, akawaekea sawa, akawaambia sivyo mlivyoelewa. Maana sahihi ya kwamba ni ubainike ule weupe wa asubuhi kutokamana na weusi wa usiku katika kile kipindi cha alfajiri. Kwa maana hiyo, mkishaanza kuona alfajiri ya kweli imeingia, kumeanza kutoka weupe, hapo ni kipindi cha watu wakome kula, wanatakiwa waanze kula mpaka jua litakapozama, ndio wataruhusika kula. Mmenielewa vizuri sasa hapo eh? Hii ni Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, tuangalie kwenye aya walioitoa kama ushahidi, njia yao na muongozo wa dalili ni ipi? Anna la asla baqa'u llaili, hakika ya asli ni kubakia usiku, hata yatabayana dukhulu lfajri, mpaka ibainike kuingia kwa alfajiri. Yani kwamba wakati wa usiku unapokuwa umeingia, Muislamu anaruhusika kufanya nini? Anaruhusika kula, anaruhusika kumwingilia mke wake, yale yote aliyokatazwa mchana akiwa amefunga, kipindi cha usiku anafanya nini? Anaruhusika kuyafanya mpaka wakati utakapoingia kipindi cha nini? Cha alfajiri. Wa dhiddu tabiyini, na kinyume cha ubainifu, ashaku wa dhannu, ni ile shaka na dhana. Kinyume cha yakini ni nini? Ni shaka au dhana. Wa min alqawaidi alfiqhiyati almuqarrarati, na miongoni mwa misingi ya fikihi ambayo iliyokamilika, anna liyaqina la yazulu bishaki, kwamba ile yakini haiondolewi na shaka. Yakini haiondolewi na shaka. Nitakupeni mfano. Mfano, umeingia hapa wataka kuswali. Wakati wataka kuswali ukaanza kujenga shaka juu ya udhu wako, sawa eh? Je, udhu wangu uko sahihi? Mimi sijakwenda chooni au mimi sijatoa upepo. Wakati una shaka, watakiwa uweke yakini ya kwamba mimi sikwenda chooni na wala sijatoa upepo. Ukiwa na yakini hiyo, unaruhusika kuswali. Lakini mathalan, ikiwa umesimama bado una shaka yako mpaka waingia kwenye swala, Allahu akbar, akili yako inazunguka, mimi nafikiri nilikwenda chooni, mimi nafikiri nilitoa upepo, basi swala hiyo haiwezi kukubalika amama Allah. Kwa sababu gani? Ile shaka alikuwa iondolewe na yakini, uthibitishe sikwenda chooni, sikutoa upepo. Lakini maadamu bado akili yako ina kliki ya kwamba mimi nilikwenda chooni, nilitoa upepo, tayari hiyo ni shaka, haiwezi kuondoa ile yakini. Alo, mwanielewa vizuri hapo eh? Sasa hapa asema fama dumna lam natabayana alfajra, maadamu yule ambaye kwamba sasa aliyekula kile kipindi ambacho wakati akidhani ni kipindi cha daku bado haijambainikia kwamba sasa ni wakati wa alfajiri, falana an nakula wa nashraba, sasa tunatakiwa tule na kunywa. Yeye ameamka yule mtu, baada ya kuamka yeye yakini na imani yake aliyokuwa nayo, sasa ni wakati wa nini? Wadaku. Jamaa akajipiga tu, na sheria inakuruhusu kama haija kubainikia kwamba ni kipindi cha alfajiri, hufai kula, kula mpaka uthibitishe na uwe na yakini wakati wa alfajiri sifai kula. Lakini jamaa yeye alijua sasa ni wakati wa kula, akajipiga tu, akajipiga tu.
Akija akitahamaki ni kipindi cha alfajiri. Sasa ile yakini yake tunatakiwa tuiangalie, ambayo kwamba aliyokuwa nayo akala na wakati ni kipindi cha alfajiri. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu bwana inakuwaje? Ndio pale pale tunarudi, maadamu alijua na yakini kwamba ile ni kipindi cha daku, basi swaumu yake inakubalika. Lakini lau mathalan engekuwa na shaka ni wakati wa daku au si wakati wa daku, ina maana wakati huo kama ingekuwa na shaka kisha alafu akala, swaumu yake isingekuwa sawa. Alo, mmenielewa? Lakini kuweni makini. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumtii, kitabu nambari 6 ukurasa 394. Thaniyan, dalili ya pili, qauluhu jalla wa ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, Rabbana, Mola wetu mlezi, la tuakhidhina in nasina, usituadhibu waja wako, usitutese waja wako kwa kuyasahau yale ulotuamrisha tuyafanye tukayaacha, au akhtana, au tukakosea kwa kuyafanya yale uliyotukataza tusiyafanye. Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa hayo. Hii ni Suratul Baqara aya 286. Wajhu dalala, muongozo wa hii dalili ni nini kwenye hii aya? Ni mambo ya ilmu, kuweni makini eh? Anasema anna man akala au shariba, hakika yule mwenye kula au kunywa, jahilan, hakiwa hajui, bidukhuli wakti alfajiri, kwamba wakati wa alfajiri umeingia, fahuwa mukhtiun, huyu mtu kakosea kosa la kawaida. Wal khata'u ma'fuun anhu, na hili kosa linasamehewa. Yeye alikusudia kula? Hakukusudia kwamba wakati huu ni wa alfajiri alafu mimi nala, hakukusudia. Yeye alikula kwa makosa. Baada ya kula ashashiba, ashamaliza, ndio inakuja kumbainikia, oh, kumbe ni alfajiri tayari ishaingia, watu wenyewe washaswali. Maadamu ya kwamba hakukusudia kwenye kukosea, saumu yake ni sahihi, kosa hili bado linasamehewa. Alo, mmenielewa vizuri eh? Naam. Thaniyan, tukienda katika upande wa dalili ya upande wa pili, mina sunna, kutokamana na mafundisho ya Mtume, an Asmaa binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma qalat, kutoka kwa Asma, huyu ni mtoto wa Abi Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee mtoto na baba yake. Amesema Asma, aftarna ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallam, tulikula tulifungua katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, yauma ghaimin, siku ambayo jua lilikuwa limezongwa na mawingu. Maana yake alikuwa hatujui, tuelewana vizuri eh? Tukajua kwamba sasa hivi ni wakati wa nini? Wa kula. Jua limepotea, limezongwa na mawingu. Thumma talaat ash-shams, baada ya kula jamaa, kisha jua likachomoza. Ni wakati wa nani huo? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na anayesimulia habari hizi ni mtoto wa nani? Abi Bakarin radhiyallahu anhu. Tuelewana vizuri? Anasema tulikula katika zama za Mtume, yani ina maana walikuwa wamefunga. Sasa jua lilipokuwa limepotea, limezongwa na mawingu, jamaa wakajua magharibi hiyo, masufuria yakaanza kutolewa sasa, watu wakaanza kujipiga sasa, wakala wakala. Baada ya kuwa washapiga vyakula vyao, mara wanaona jua ndio hilo sasa. Habari ni tofauti sasa, na washajipiga washashiba sasa, inakuwaje hapa? Tutaona maulama wanasemaje. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1959. Wajhu dalala, tuangalieni njia ya dalili ya hii hadithi sasa. Maulama wanasema annahu lam yunqal annahum umiru bilqada, hakika hakuna sehemu yoyote kwamba watu walinukuu kuamrishwa waliokula wakati ule wailipe ile siku. Hakuna sehemu yoyote. Mtume hakusema walipe, wala hakuna sahaba aliyenukuu maneno hayo kwamba waliambiwa walipe. Wa idha kana hadha fi akhiri nahar, Ikiwa hawa jamaa walikuwa wamekula kipindi cha mchana mwishoni mwishoni, wakidhani jua limefanya nini, limezama. Fa awwaluhu min babi aula, basi mtu kula mwanzo ni bora zaidi. Lianna awwalahu ma'dhunun lahu bil akli wa shurbi fihi, kwa sababu ule wakati wa mwanzo watu walikuwa bado wameruhusiwa kula na kunywa ndani yake. Wale walikuwa wamefunga na hawa walikuwa bado wameruhusika kula. Jamaa akala akidhani ni wakati wa daku. Sasa huyu aliyekula wakati wa daku akidhania ndo wakati wa daku ni bora zaidi kuliko wale waliokula kipindi cha mwisho cha mchana. Hata yatabayana lahu alfajru, mpaka ibainike kwake yeye alfajiri. Alo, tuelewana vizuri hapo eh? Haya ni masala ya kielimu, kuweni makini sana. Nenda kwenye kitabu Sharhul Mumti'i Libn Uthaymin, kitabu nambari 6, ukurasa kuanzia 333 mpaka 394. Hiyo ni kauli ya kwanza, na dalili zao ni hizo, wakisema swaumu ya mtu huyo ni sahihi. Kwa sababu gani? Hakukusudia kula kipindi cha alfajiri, bali alikula akijua ni wakati wa daku, lakini baada ya kula ndipo ikaja kumbainikia yeye kumbe ni wakati wa alfajiri, na watu wenyewe washaswali alfajiri. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo kisheria linasamehewa. Kwa hiyo saumu yake ni sahihi na wala hatakiwi kuja kulipa. Hii ni kauli ya kwanza. Alqaulu thani, kauli ya pili, alaihi alqadau. Kauli ya pili, maulama wanasema ujamaa anatakiwa alipe. Sio maneno yangu eh? Haya ni maneno ya maulama, tutachambua tuangalie wametegemea nini. Alaihi alqada, ni juu yake kulipa. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba, na kauli hii ya kulipa ndiyo kauli ambayo imeafikiwa na kukubaliana madhehebu ya fiqhi aina ngapi? Aina nne. Alhanafia, hawa ni watu wa Abu Hanifa. Walmalikia ni watu wa Imamu Malik. Washafiia ni watu wa Imamu Shafii. Walhanabila ni watu wa Ahmadu ibn Hanbal. Hawa wote wamekubaliana jamaa aliyekula akijua ni wakati wa daku, baada ya kumaliza kula ikambainikia yeye kumbe ni alfajiri, huyu jamaa anatakiwa alipe. Ndio wamekubaliana hivyo. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1, ukurasa 322, wa fil Fawakihi Dawani, kitabu nambari 2, ukurasa 704, wa fil Majmu'i Linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 313, wa fil Insafi Lilmardawi, kitabu nambari 3, ukurasa 310. Ad-dalilu min alkitab, tuangalie dalili kutokamana na Qur'an. Qauluhu jalla wa ala, wanatoa dalili sasa eh? Neno lake Allah lilotukuka, falana bashiruhunna. Wamerudi kwenye dalili ile ile ya kwanza ya watu wa kwanza eh? Falana bashiruhunna, kwa wakati wa sasa waingilieni wake zenu. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute yule mtoto ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandikia kwenye hilo tendo la ndoa. Wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata yatabayana lakumul khaytu la abyadu min alkhayti la aswadi min alfajri, mpaka iwabainikieni nyinyi weupe wa asubuhi kutokamana na ni weusi wa usiku kutokamana na kipindi cha alfajiri. Hiyo ni Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, tuangalie kwenye aya hii na wao wametegemea nini kwenye hii aya. Anasema tabayunu tuluu alfajiri, kubainika kwa yule bwana ya kwamba sasa ni wakati wa alfajiri umeingia. Kad hasala fi hadhihi alhala, hakika imetokea kwenye hali hii. Falazimahu alqada, huyu mtu inamlazimu alipe. Wanasema baada ya kula kisha akagundua huu ni wakati wa alfajiri, sifai kula. Huku kugundua kwake kwamba ni wakati wa alfajiri, huyu jamaa anatakiwa ailipe hii siku. Halo, tuelewane, kauli zote ziko very strong, sio? Nenda kwenye kitabu Al-Inayatu Sharhi Al-Hidaya, kitabu nambari 2, ukurasa 372. Wapenzi katika imani, haya ni masala ya kielimu.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu, awe wa kike awe wa kiume. Kwa nini ni lazima? Kwa sababu vipi unaweza kumwabudu Mungu kama hauna elimu ya kile unachokifanya? Leo unaingia msikitini hapa unaswali Allahu Akbar, wala haujui ndani ya swala hiyo vitu gani unatakiwa kuvifanya na vitu gani hautakiwi kuvifanya. Wewe umeingia, kazi yako ni kuzama na kuinuka, wajipiga na mazulia na makapeti, unazama ukiinuka, imamu akitoa salamu na wewe watoa salamu. Sasa ibada hii yakubaliwa vipi wakati huna elimu nayo? Ndio maana Sheikh Zubadi akasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye anafanya ibada yake pasi na ibada ile kuijua elimu yake, basi ibada ile inarudishwa, haikubaliwi. Sasa leo ni wangapi ambao wanafunga hawana elimu ya hiyo ibada ya kufunga? Ni wangapi Sheikh? Ni wengi. Lakini ukiwaekea masala kama haya wanaona hizi ni alifu za ulela ulela bwana, wacha si tuende mbele mbele tukachombeze time kidogo, angalau swaumu ipungue makali yake, ifike kipindi cha kuruhusika kula. Sasa haya masala, wapenzi katika imani, ni muhimu. Kwa sababu gani? Mtume ndo alotuambia tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, hakika ya kula daku kuna baraka. Alo, mwanielewa vizuri? Hakika ya kula daku kuna baraka. Utamsikia mtu pia anakwambia, shekhe bwana, wakati huo wa kuamka daku mimi siwezi bwana, kipindi cha saa 9:30 mpaka saa 10, saa 10:30 bwana, mimi siwezi bwana. Mimi nikitoka msikitini baada salati tarawih naingia pale najilipua, napiga mambo yangu na lala, tutakutana alfajiri inshallah. Sasa wewe huitaki baraka ya kula daku shekhe, huitaki. Mwingine anakuambia bwana, mimi kila kipindi hicho cha saa 10 bwana mpaka 10:30 bwana, wallahi mimi nashinda vibaya vibaya, najihisi siko sawa. Jamani, haujaambiwa kula daku ule mlima. Baadhi ya watu wamezoea kama ni ugali mnaita boshe, sio? Mlima kama huu na manyamanyama apige hapo, akitoka hapo ateuka mbele mbele, kitambi kama mwenye kwa shako, anaona basi ashakula daku yeye. Daku ya jamaa, tende tatu kula daku. Umekosa chakula, piga glasi yako ya maji, tayari ni daku shekh, na wahesabika umepata baraka ya daku. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine akasema tule daku tujitofautishe na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wanafunga lakini wao hawali daku. Sisi kula kwetu daku inakuwa ni tofauti na wale. Lakini leo masala haya ya ilmu watu hawayataki kabisa. Wapenzi katika iman, nitakomea hapa kwa leo insha Allahu taala.